So moja kati ya big story ambayo sasa hivi imekuwa ikiendelea kutrend pande za Plus One kule Marekani ni kuhusiana na mtu mzima P Diddy, na hii ime blow the internet kutokana na baada ya video yake ya Diddy akimpiga aliyekuwa mwanamke wake Cassie mwaka 2016 kuachiwa jana na CNN, ambapo waandishi wa vitabu maarufu kutokea nchini Marekani Candace Owens amesema Diddy hayuko jela kwa sababu yeye ni mali au ni kachero wa FBI pamoja na CIA. Sasa Candace alikuwa akimjibu mtu kupitia katika ukurasa wake wa X ambaye aliandika kuwa ni ngumu kuangalia video hiyo ya Diddy, angeenda jela na jamii imkatae kabisa. Sasa Candace alimjibu kuwa hawezi kwenda jela kwa sababu ni kachero wa FBI pamoja na CIA. Kanye West aliwahi kujibu na kuambia watu pia kuhusiana na swala hili. Sasa as we know, P Diddy amekuwa akikabiliwa na mashtaka mbalimbali ya unyanyasaji wa kingono na swali la wengi limekuwa je, ni kwa nini rapa huyo hajakamatwa mpaka leo hii, huku baadhi ya wasanii wakiwemo mtu mzima 50 Cent amekuwa akiweka wazi namna anavyotamani mtu mzima P Diddy achukuliwe hatua dhidi ya makosa yake haya ya ukatili wa kijinsia. Sio, unaelewa? Of course hii ni rumors ambayo of course imeanza tangia mwaka jana mwishoni mpaka sasa hivi this 2024 ambapo Diddy amekuwa akikabiliwa na haya mashtaka. As we know, kuna wasanii kama vile mtu mzima R. Kelly ambaye sasa hivi yuko zake jela huko kutokana na hizi issue. Lakini sasa kwa upande wa P Diddy watu wengi wamekuwa wakijiuliza like mbona Diddy hivi vitu ameshtakiwa kwa muda mrefu, watu wengi wamejitokeza kuzungumza kuhusiana na hili swala, hata wanawake ambao wamefanyiwa hivyo vitendo pia wamesha kujitokeza na kuzungumza kwamba wao ni victims wa mtu mzima P Diddy. Lakini kitu ambacho kimekuwa kikiwashangaza watu ni kuhusiana na yeye P Diddy kuto kuchukuliwa hatua yoyote ya kisheria, kwa sababu hivi vitendo kama violence, kumpiga mwanamke and all that, tunafahamu kwa nchi kama Marekani it's a very very big deal. Sijui unanielewa. So huyo Candace kwa upande wake ndo amesema kwamba P Diddy ni kachero, yani wale kama vile mashushushu, watu ambao wamekuwa wakifanya kazi chini ya mwamvuli wa, sio unanielewa. So kwa upande wake amesema P Diddy amekuwa akifanya kazi chini ya mwamvuli wa FBI pamoja na CIA. So hebu tuambie chochote kuhusiana na hiyo comment ya Candace, lakini pia umeiona hiyo video hapo ambayo unaiona hapo sasa hivi kwenye screen yako kuhusiana na issue nzima hiyo ya P Diddy ambaye alivyokuwa akimpiga huyo mwanamke, sio unanielewa? Yani it's like it's a very big violence, ni kitu ambacho mtu hata huwezi kutazama mara mbili. Yani you can imagine kweli Diddy anaweza akafanya issue kama hizi. Hebu tuambie hapo chini kwenye sehemu ya comment. Lakini what about kuhusiana na wasanii wakubwa Marekani wamekuwa wakifanya hizi issue most of the time? Una comment gani? Unazungumza nini kuhusiana na hili swala? Tuambie hapo sehemu ya comment. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz, lakini hii ni B Plus Trending. Usisahau kusubscribe, comment na kulike katika YouTube channel.